Mimi ningependa kuongelea mada ya kwanza, mada ambayo nilitoa. Mimi ningependa kuongelea mada ya kwanza, mada ambayo mimi nilitoa, na mada yangu ni tukiangalia historia, tumekuwa na two horse race. Mwaka 2027 tulikuwa na Mheshimiwa Raila na Kibaki. Mwaka 2007 tulikuwa na Mheshimiwa Raila na Kibaki. 2013 tulikuwa na Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. 2027 tukiangalia tuko na farasi wangapi? Wawili. Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Farasi ni wangapi? Wawili. Hao wengine ambao unawaona wako tu, lakini it will be a two horse race. Na mimi nampigia debe Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini mimi namsupport Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye ana msimamo. Amesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Amesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mara tatu. 15 years. Na tukiangalia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa analeta kura kaunti zote tatu, kaunti ya Machakos, kaunti ya Makueni na kaunti ya Kitui ilikuanga block. Sasa watu wengine wakiongea wanasema oh, mara Stephen Kalonzo Musyoka, lakini pia tuone huyu mtu ametufanyia nini? Alituletea kura mara ngapi? Mara tatu. Jambo la pili ningependa niongelee mambo ya kingpin. Mambo ya kingpin. Mambo ya kingpin ya Luo Nyanza. Mambo ya kingpin, tuangalie historia ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alijituma. Mambo ya kingpin si kupatia mtu ati tumekupea. Mheshimiwa William Ruto alijituma. Moi alikuwa anampinga lakini alijituma. Na Mheshimiwa Babu Owino anajituma saizi kuwa kingpin wa Luo Nyanza. Mheshimiwa Babu Owino ana umaarufu huko Nyanza. Hakuna yule mtu ambaye anaweza mpiga. Sasa Mheshimiwa Babu Owino as per now is going to stand to be the kingpin of Luo Nyanza. And I have declared it in Bunge la Jacaranda.
Kabisa. Uko wise bwana. Uko wise.
And by the way, I'm a wise man.